Sababu mazingira yamewalazimisha kufanya hivyo, lakini always hakuna kiongozi yoyote ambaye yuko tayari kuiondoa silaha ambayo inamfanya afanikiwe ndani ya uwanja. Hayo. Sasa tuongee ukweli. Mchezaji ambaye anaota kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika kwa miaka hivi karibuni, yani msimu au msimu ujao, atakuwa ni muongo. Atakuwa ni muongo. Yani Yanga Simba kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika, sema kwamba mchezaji aote, yani Clement Mzize aote kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika msimu au msimu ujao, itakuwa ni bahati iliyoje. Atakuwa ni muongo kwa kiwe. Lakini yani ukimwona Engineer Hersi yupo Young Africans, Arafat Haji yupo Young Africans, ni kwa ajili ya manufaa ya Young Africans, sio kwa ajili ya Simba Sports wala sio kwa ajili ya David Kampista. Labda niyo Kampista niyo mwanachama wa hiyo club, sio? Umeelewa vizuri? Lakini always wako pale kwa ajili ya manufaa, maslahi mapana ya club, hawapo pale kwa ajili ya manufaa ya Esperance. Yeah. Yeye ni mtu ambaye alikuwa anampiga mawe sana huyu Clement Mzize huyu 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 anayezungumza sana, lakini klabu ilimvumilia.
Hujambo na karibu sana popote pale ulipo mtazamaji wa Kajenjere TV. Karibu sana tuyazungumze yale mengi ya kimichezo. Jina langu ni Ramadhan Amin, lakini niko sambamba na David Kampista, moja kati ya watangazaji bora sana wa masuala ya michezo. Tuko naye hapa, tunaenda kuyamulika yale mengi ya kimichezo, lakini kubwa zaidi ni issue ya Clement Mzize ambayo imekuwa ni gumzo, kila mtu anazungumza lake na kila mtu amekuwa akielekeza kwa namna yake ambavyo anafahamu. Lakini jana tumeshuhudia klabu ya Young Africans imepata kandarasi mpya miaka 3 ambayo ikiwa na faida ya bilioni 21. Ni ukubwa gani ambao Young Africans wameutengeneza mpaka kupata nafasi hiyo? Tuko na David Kampista, atapita kwenye mipito hiyo na kueleza kile ambacho anakiona hapo. David, mambo vipi kaka?
Poa, mambo vipi?
Safi, kwema?
Safi.
Uzi wa Manchester United.
Anawakoga tu kaka. Hii mikogo tu.
Hiyo mikogo tu.
Mikogo tu.
Lakini najua kweli uko Manchester United.
Thubutu.
Haiwezekani.
Manchester United hii anawakoga watu. Kuna watu nawakoga Abisai.
Au ya mazoezi.
Abisai Manchester United. Abisai.
Atakuja kutueleza.
Ndio jezi yake hii. Nimeivaa kwa kumkoga tu kaka.
Sawa bwana.
The Blues bana.
Okay, Najua hilo.
Chelsea, Chelsea.
Maana nikasema huyu bwana vipi tena?
Premier League msimu ujao Chelsea watuletee tu kombe.
Tusubiri na kuona. Sawa bwana. Tuanze na issue ya kandarasi mpya ya klabu ya Young Africans, bilioni 21 wameiweka gambani na kuweza kuenda kuona mafanikio ambayo wako nayo. Twende kuangalia kwenye ukubwa ambao tayari sasa wameutengeneza. Huu ni ukubwa wa kiasi gani ambao umeingia kwenye mpira wa miguu ukilinganisha na kile ambacho walikisaini ya Simba Sports Club kwenye kandarasi yao mpya na mdhamini yao mkubwa?
Hiyo ni hicho ni kiashiria kwamba klabu hizi zinaendelea kuwa na ushawishi mkubwa sokoni, na wanajivunia kwa sababu ni timu ambazo zinafanya vizuri kwenye michuano mbalimbali. Kwa hiyo kadri ambavyo unafanya vizuri ndivyo ambavyo unatengeneza ushawishi ndani na nje ya uwanja. Kwa hiyo ukitazama hata wao wanapokwenda kubagain na makampuni ya kibiashara wanakuwa na sababu za msingi za kutaja kiwango cha pesa ambacho wanaona kinaendana na mahitaji yao, mahitaji yao ambayo yanakwenda kuitengeneza hiyo thamani. Kwa hiyo klabu kama Simba, Yanga ukifuatilia hata pesa ambazo wanatumia katika masuala ya usajili utakubaliana na mimi kwamba wanatumia pesa nyingi sana na ndivyo ilivyo, wala sio jambo la kificho. Mishahara wanalipa pesa nyingi sana kwa wachezaji, signing fee unajua wanatumia pesa nyingi sana na pesa wanayotumia inakuja kujibu kwa namna ambavyo tunaona timu zinapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kama uwekezaji katika masuala ya usajili, kupata timu bora uwanjani, tafsiri yake ni kwamba huwezi kufikia hatua ambazo wanafikia hivi sasa, robo finali, finali, sijui shirikisho, kudominate kwenye viwango vya ubora. Unaona Simba Sports wako nafasi ya 5 Afrika, Young Africans wapo nafasi ya 10, na Young Africans nadhani iwapo wasingeishia makundi msimu uliopita ligi ya mabingwa Afrika tungezungumza ndani ya top 10. Kwa hiyo ili timu zifanye vizuri katika michuano mikubwa ya vilabu barani Afrika lazima ziwe na uwekezaji mzuri katika kikosi chao. Kwa hiyo tumeona Simba Sports pesa ambayo wanatumia hivi sasa kuleta wachezaji wapya, Young African the same, wanatumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kuleta wachezaji wapya. Tafsiri yake ni kwamba hata makampuni ya kibiashara ambayo yanahitaji kufanya kazi na hizi klabu ambazo ni jukwaa la kujitangaza zaidi, lazima yatumie pesa ya kutosha ili kuendana na mahitaji ya klabu. Kwa hiyo mimi nasema kwamba ni jambo zuri, Yanga na Simba wanaendelea kupata pesa nyingi kupitia tunasema chapa yao, na waendelee kufanya hivyo, waendelee kufanya hivyo kwa kufanya vizuri, kwa sababu miaka mitatu minne ijayo natarajia kwamba hawatopata pesa hiyo ambayo wanaipata hivi sasa. Kwa hiyo watakaporudi mezani basi watakuja kupata pesa zaidi ya hiyo ambayo wanaipata. Lakini kikubwa kingine ni kwamba wanapaswa kuendelea kuwapa ama tunasema kuwapa hiyo mileage, pamoja na kwamba watu wanakuja kuwekeza pesa basi wapate hiyo mileage. Na kikubwa ni kwamba kampuni ilionayo sasa hivi Young Africans wamekuwepo nayo miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo wameona wanapata hiyo mileage kupitia chapa ya Yanga. Kwa hiyo niwapongeze viongozi wa klabu zote mbili, Simba na Yanga. Lakini pia naamini baada ya hapo watakapokuja kukaa tena kusaini mikataba mingine waende kwenye daraja la juu zaidi ili wafikie huko. Tafsiri yake ni kwamba wafike fainali za michuano ya CAF, au sio bwana? Kwa hapa nyumbani Yanga na Simba ubingwa sio story, lakini huko kwenye michuano mikubwa ndiko ambako wanaweza kutengeneza pesa zaidi kupitia makampuni ya uwekezaji kwenye klabu hizo.
Naamini wanafaidika, lakini wawekezaji ambao wanakuja kwenda kwenye hizi timu, na ndio maana wanafuatwa kwa mara nyingi.
Yes, wananufaika kwa sababu ni timu ambazo zina wapenzi wengi, wanachama wengi, na asilimia kubwa hao wanachama wana mapenzi ya dhati na hizi club. Na nadhani kwa mfano tuwataje tu Mohamed Dewji Mo, ni mfanyabiashara mkubwa, lakini wanasema biashara ni matangazo. Yaani unaweza ukawa ni mfanyabiashara mkubwa, lakini kuendelea kuexist unapaswa kuendelea kuwa machoni na unazungumzwa kwa watu. Kwa hiyo Mo Dewji unamuona ni kama watu wanamshambulia wakati mwingine, lakini bado ameendelea kubaki na klabu ya Simba. Tafsiri yake ni kwamba kuna namna ambavyo Simba Sports Club inaendelea kumpeleka sokoni. Nyie mtukaneni, semeni mnayosema, lakini Dewji bado kadi ninavyozungumza wanasema hakuna ile publicity ambayo ni mbaya. Yaani inawezekana ikawa ni mbaya ama nzuri, zote hiyo ni publicity. Kwa hiyo wewe mtukane Mo, useme chochote, lakini mwisho wa siku Mo kupitia biashara zake yeye anaendelea kufanya vizuri sokoni, ndio maana anaendelea kuwepo. The same kwa Betway ambaye amekuja katika klabu ya Simba, akija na mkakati mzuri atafanya kile ambacho ameplan kukifanya. Cha msingi na yeye kualign na klabu ya Simba waone namna gani wanaendelea kupush biashara yao. SportPesa tangu Yanga Bakuli alipoingia yeye ndio Yanga ikaanza kubadilika, mpaka leo bado wapo. Tafsiri yake ni kwamba kupitia klabu ya Yanga wao wanapata kufanya biashara zao, ndio maana wameendelea kuwekeza katika klabu ya Yanga, kwa sababu wanachama, mashabiki hawa ndio watumiaji wa hizo bidhaa kusupport hizo klabu zao. Kwa hiyo ukiona watu wanasema bwana timu si bwana si ni hasara si ni mbinu tu sometimes ya kupunguza makali ya watu kusema bwana vipi, lakini mwisho wa siku haya makampuni kusema ukweli waliojipanga vizuri wanapata mileage kubwa na wanaendelea kufanya biashara zao na wanaendelea kukua.
Propaganda.
Kadri ambayo timu zinazidi kukua na kufanikiwa, na wenyewe wanaendelea kufanikiwa kwenye maeneo ya kibiashara.
Na hapo ndo unaenda kulinganisha na kile ambacho kiko kwa GSM. Tumeona na product mpya mpaka wakati watu wanataniana bwana, kila mtu atumie chake bwana. Kama unatumia kinywaji cha mdhamini wako bwana, tumia chako.
Of course. Unaona yani GSM before hakuwa hivi kusema ukweli.
Hakuwa huyu.
Sawa ni mfanyabiashara mkubwa, lakini pale alipojiassociate na Young Africans ndipo ambapo GSM ameendelea kuwa tishio kibiashara. Na naamini hajutii kujiassociate na Young Africans. Kwa hiyo huu ni utajiri wa hizi clubs, zina watu wengi sana. Unaweza kusema kwamba nusu ya Watanzania ni Young Africans na nusu ya Watanzania ni Simba Sports. Kwa hiyo kwa sababu hizi ni timu ambazo zinawapa furaha mashabiki, unajua football ilivyo. Kwa hiyo kila siku wanapenda kuona timu zao zinafanya vizuri. Kwa hiyo wakifahamu kwamba chanzo cha timu yetu kufanya vizuri ni David Kampista, tafsiri yake ni kwamba watafanya kila namna kumheshimisha huyu ambaye anawafanya wawe na furaha kila siku. Kwa hiyo ukitazama GSM sasa hivi amejiconnect na Na mioyo ya wanayanga, kwa sababu tangu amejiunga na Yanga, GSM ndiye ambaye ameleta mapinduzi makubwa. Unajua Yanga walipitia msoto wa hali ya juu baada ya kuondoka kwa Yusuf Manje. Mohamed Dewji alivyokuja Simba akaleta mapinduzi makubwa. Simba Sports ikatawala mpira wa Tanzania na kwenda Afrika kwa misimu minne mfululizo. GSM alipotua Young Africans akaja kufanya mapinduzi makubwa sana. Leo hii ni kama Mohamed Dewji anajifunza kutoka kwa GSM. Kwa sababu GSM alivyokuja akaona njia za kupita, kaja kuinvest proper. Yanga inafanya vizuri ndani na nje ya uwanja. Jambo moja tu limebaki kwenye miundombinu tu ambayo imekuwa ni watu wanaendelea kupigania, lakini ukizungumzia in terms of kutengeneza timu ya ushindani, unaweza kama haukuwepo miaka 10 iliyopita hapa Tanzania, unaweza kusema kwamba okay, sasa hivi Mohamed Dewji na Simba yake wanajifunza kwa Young Africans namna ya kuendea majambo na kupata mafanikio. Lakini kiuhalisia ni kwamba Mo ndo alileta haya mapinduzi baada ya kuja na kufocus kwenye michuano ya kimataifa kwa miaka karibuni na kuwa na consistency. Yanga walikuwa wanasota kabla ya GSM kuja kuinvest, kuja kufanya ufadhili ambao anaufanya. Kwa hiyo GSM pamoja na kwamba alitumia kiasi kikubwa cha pesa, lakini kiuhalisia ni kwamba na yeye sasa kibiashara anaendelea kukua taratibu taratibu, na huenda miaka kadhaa ijayo kama Yanga ataendelea kufanya vizuri, tafsiri yake na yeye biashara zake zitaendelea kutapakaa na kufanya vizuri zaidi, zaidi sokoni, na bila shaka naamini hatojutia na ataendelea kuwekeza katika klabu ya Yanga.
Sawa Kampista, hiyo ni kandarasi ambayo imeingia kwenye timu hizi mbili na faida yake kwa ujumla. Lakini ishu kubwa na story ambayo imekuwa ikiendelea ni kuhusiana na Clement Mzize, Walid. Na jana wakati wanaendelea na sherehe zao hizo, Ally Kamwe aliulizwa kuhusiana na mchezaji Clement Mzize, akasema kwamba ya kwao ya Young Africans na Mzize wawaachie wao. Kwa hiyo kila mtu amekuwa akizungumza lake, lakini kwako pengine twende, unakubaliana na watu ambao wanaamini huu ni wakati sahihi wa Mzize kuondoka, ama bado unakubaliana na Yanga kwamba tuendelee kumthaminisha kwa kumuongezea dau kwa kila ambavyo mahitaji ya watu yakija mezani kwao?
Mi nafikiri kuna kasumba fulani kwa Watanzania sisi. Bahati mbaya sana. Mara nyingi taasisi zimekuwa zikipigwa sana mawe pale ambapo inatokea mtu anashindana na taasisi. Kuna issue ya taasisi na mtu.
Na mtu mmoja
Yaani mara zote taasisi zimekuwa na bahati mbaya sana. Ndizo ambazo zinaonekana kama zenyewe ndo tatizo namba moja. Lakini pale ambapo inatokea mchezaji yeye ndo anakuwa na tatizo pia, bado watu tumeanza kuegemea kwa mchezaji pasipo kuangalia taasisi na yenyewe imepitia msoto upi katika kumtengeneza huyo mtu na kufikia hapo. Wote tunakubaliana, si wenyewe tunafanya kazi. Kuna nyakati unakuwa kwenye nyakati za kujitafuta. Sasa kwenye kujitafuta hapo kuna nyakati ambazo
unaweza kukubaliana na vitu ambavyo haviwezekani.
haviwezekani, lakini pia sasa wakati unajitafuta bado haujawa wewe Kampista. Yaani kabla mimi sijawa Kampista, kuna mtu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi ambaye nilikuwa simpi hiyo mileage ambayo labda yeye ndio ingemfanya aendelee kufanya hiyo biashara yake. Katika kipindi ambacho mimi sijawa Kampista, kuna taasisi ambayo ilikubali kufanya na mimi nikiwa si lolote si chochote. Sio, unanielewa vizuri? Sasa pindi ambapo Kampista nakuwa Kampista, pale ambapo hata wale ambao walikuwa wanifahamu wameshanifahamu, wao hawajui chochote kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea huko nyuma, kwamba taasisi ninayoifanyia kazi yenyewe ilikuwa inanilipa mshahara hata kama ni mdogo. Huo mshahara ulinifanya mimi ni sustain na niendelee kutafuta njia sahihi ya kufanya kuwa mkubwa na hatimaye kuwa someone ambaye watu wengi wananitambua kupitia kazi yangu. Lakini hiyo taasisi ambayo tayari ilikuwa ni kubwa, ambayo tayari yeyote ambaye anaweza kufika pale atakuwa mkubwa, yenyewe ilinivumilia, iliendelea kunipa nafasi, iliendelea kuniletea makocha wakubwa au kama ni viongozi kwenye kunisimamia katika idara yangu ya utangazaji, aitumia maarifa mengi sana kunijenga na mimi kuwa mkubwa. Sio, umeelewa vizuri? Katika huo mchakato huwezi kumuona mtu yeyote ambaye atakuja na kusema kwamba fulani alikuwa anaonewa au alikuwa anasaidiwa katika namna moja ama nyingine. Pale ambapo mtu ushakuwa mkubwa sasa tayari taasisi nyingine zitakuja, bana nataka kufanya kazi na huyu na huyu. Pale sasa ndo wale ambao wananifahamu kupitia taasisi fulani Wakiona kuna delaying fulani ya mimi kuondoka kwenye taasisi nyingine, wataanza kutoa maoni yao sasa, ambayo hayawezi kuzuilika by the way, kwa sababu hawajui background yako. Ndicho ambacho nakiona, taasisi zimekuwa zikitupiwa sana mawe kwa sababu watu wengi hawajui behind the scene nini ambacho kilikuwa kinafanyika kumfanya huyu mtu ambaye kwenye taasisi aweze kuwa hapo alipo, na baada ya hapo nini kinapaswa kufanyika ili na taasisi na yenyewe iweze kupata kile ambacho ina deserve kukipata. Kwa mfano, tunarudi kwenye issue ya Yanga. Ukifuatilia mazungumzo ya Clement Mzize kwa miaka nyuma iliyopita, miaka kadhaa iliyopita, brother, utakubaliana na mimi kwamba klabu kama Simba au Yanga ni klabu ambazo huwa mara nyingi huwa hazisubiri, zenyewe huwa zinahitaji big results now.
Azisubiri. Tareka mesha.
Yani Simba, Yanga ni timu ambazo zinahitaji matokeo makubwa sasa, kwa sababu wanachama wao na mashabiki wao ni watu ambao na wenyewe sio wastahimilivu, wenyewe wanahitaji furaha ya moyo wao. Ukikosea, si unaona, yani Simba Sports wakina Ateba, wakina Mukwala, even before season haijamalizika, namna ambavyo watu walikuwa wanawanyoshea vidole, wakina Jean Charles Ahoua, sio ni wachezaji wazuri kabisa, lakini wanachama na mashabiki wao wanapoona mechi mbili ama tatu wafanye vizuri, wanakwenda kwa Mangungu, ndio mwenye bahati mbaya zaidi. Murtaza Mangungu ndo ana bahati mbaya zaidi. Kwa hiyo sasa kama Mangungu anapigwa misumari kila kukicha, tafsiri yake ni kwamba hata yeye hawezi kuwa anavumilia mchezaji ambaye anakosa mabao matatu, manne, matano kwenye mechi ambayo timu inatengeneza nafasi 10. Sio umeelewa vizuri? Lakini viongozi kuna nyakati wanabeba huo mzigo, wanavumilia, wanapigwa mawe, na mwisho wa siku mchezaji akijipata baadaye watu ndo mnasema yena yena. The same kwa Mzize. Mzize na rafiki yangu mmoja anaitwa Simtaji, ngoja nivumilie.
Vumilia, weka
Yeye ni mtu ambaye alikuwa anampiga mawe sana huyu Clement Mzize huyu.
huyu.
Huyu huyu anayemzungumza sana.
Lakini
Lakini klabu ilimvumilia. Klabu ilimvumilia.
ilimvumilia.
Hawa wao viongozi ambao leo wanaonekana kwamba wao ndio wakwamishaji wa mipango, hawa wao walionekana walikuwa wanamlipa pesa kidogo. Leo hii wakina Engineer Hersi na wakina Arafat wanaonekana ndio kikwazo.
Kwanza chako.
Lakini watu wanasahau wao, sawa walimvumilia, leo kijana ana perform. Wanasahau kwamba hii club na yenyewe inashindana kwenye michuano mikubwa ya vilabu barani Afrika. Hii ni taasisi. Sio, umeelewa vizuri? Kwa kama taasisi iliweza kumvumilia huyu kijana, kama taasisi inanufaika na huyu kijana, kwa nini muwalazimishe wafanye biashara ambao wao wanaona kwa sasa hivi wanapaswa kupata zaidi ya hiki? Nyie mlikuwepo?
Nyie mlikuwepo?
Nyie mlikuwepo wakati wanapambana naye huyu? Au leo tu kwa sababu mnaona ndio kila mmoja sasa hivi anachukua makala anaandika, oh sijui nini tumpeleke, ndo wakati nani kawaambia?
Au leo?
Yaani inakuwaje yani? Yaani leo yani watu sasa hivi ndio maana watu wanasema sasa hivi wanakuwa mawinga, mawinga wamekuwa wengi of course. Sababu kama Mzize misimu hiyo iliyopita tulikuwa tunazungumza kwenye engo tofauti kabisa, wamtafutie mtu mwingine sijui Dube hatocheza sijui. Leo hii hao hao ambao walikuwa wanasema Mzize hatoshi pale, leo ndo wa kwanza kusema bwana kijana wetu wa nchi tunampambania.
Wananchi
Nani kasema wewe? Nani kakwambia hivyo? Waacheni Young African, taasisi ambayo imekaa na huyu kijana from nowhere, kijana ambaye ametoka sijui Iringa huko. Na kwenye mafanikio sasa kuna vikwazo vingi sana. Sababu Mzize hata kufuatilia historia yake atakwambia alikotoka, sijui Zahera anamzungumza kijana huyo.
wanamzungumza
Kwa hiyo tuwape heshima ambao na wenyewe walau walimpa hiyo platform huyo kijana, wafanye ambacho wanaona kinastahili. Japokuwa na wenyewe tunasema kwamba na wao waangalie pande zote mbili kama team, waangalie maslahi pia ya mchezaji. Lakini sitaki kuamini kama Yanga kwa stage waliofikia hivi sasa wanaweza kumzuia Clement Mzize. Washafanya usajili wakina Celestin Akwa wale pale, wapo pale.
watu kuliko
Wana watu wapo. Yanga sasa hivi wanatengeneza thamani ya mchezaji ili mchezaji anapoondoka aondoke kwa dau ambalo na wao watapata hiyo fedha, itawasaidia kufanya mambo yao mengine, lakini sio kwa pressure ya mawinga ambao wanatajwa, ambao wao ukianza kufukua makaburi sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ndio hao hao walikuwa wa kwanza kuzungumza tofauti, kubeza kiwango cha Mzize.
kubeza
Lakini Engineer Hersi na wenzake walimvumilia kijana. Sasa kama leo unasikia alikuwa analipa milioni 2, nimesikia hizo taarifa. Sasa hivi kijana anapata milioni 15 shee. Wasimlishe maneno kijana wa watu, akaanza kuona, wanasema usisahau mbachao kwa msala upitao.
Simishe maneno chao kwa msalo pitao.
Hichi ndio ambacho anataka kumtengenezea kijana na yeye aote mapembe, aanze kuwaona wale viongozi hawastahili.
Umezungumza kuhusiana na uvumilivu, Wa kukaa na wachezaji hasa kama hao ambao wanaibuka inakuwaga ni mtihani mkubwa.
Yes.
Nakumbuka wakati huo Mzize ndo anapewa msimu wa pili baada ya kuondoka Nasreddin, walikuja kina nani huyu alikuwa Mashujaa, sasa hivi wamemtoa naye, alitoka Mbeya Kwanza, Crispin Ngushi.
Ngushi. Exactly.
Alikaa pale lakini watu walishindwa kuvumilia.
Yes. Na waliokuwa wanapiga misumari ni hao hao ambao leo wanawaona viongozi wa Yanga kama leo hii Simba Sports kuna mchezaji anaitwa Ladack Chasambi. Unamwona Chasambi? Yule ni talented, eh? Lakini kuna nyakati ambazo alikuwa anazipitia watu walishaanza kumnyoshia vidole, unajua kijana.
Ndio huyu anatuhujumu.
Lakini leo Simba Sports bado wako na yule kijana. Kama viongozi na wenyewe wangekuwa ni wepesi wa kufanya maamuzi, leo hii Ladack asingebakia katika klabu ya Simba. Lakini hawa hawa ambao leo wameonekana walikuwa wanamnyoshia vidole kijana, siku ambapo kijana atapata ofa kubwa, alafu klabu ikawa inatengeneza mazingira ya kupata fedha nzuri kwa ajili ya kumruhusu kijana, watu watabadilika tena, wataanza kuwazungumza tofauti viongozi wa klabu ya Simba. Kwa hiyo nadhani ni mitazamo. By the way, mimi naruhusu iwepo kwa sababu inajenga pia, tunasaidiana. Unajua kukosoa sometimes pia inafungua vitu vingi sana. Lakini wakati tunakosoa hapa, hebu tutunze heshima ya hao watu ambao kusema ukweli, kwanza kumbuka viongozi wa mpira wanakuwepo kwenye hizi taasisi. Yaani kiongozi wa Yanga au wa Simba yuko pale kwa ajili ya kuifanya Simba au Yanga ifanikiwe, sio kwa ajili ya Azam ama Esperance ama Al Ahly zifanikiwe. Yaani ukimwona Engineer Hersi yupo Young Africans, Arafat Haji yupo Young Africans, ni kwa ajili ya manufaa ya Young Africans, sio kwa ajili ya Simba Sports wala sio kwa ajili ya David Kampista. Labda niwe Kampista niwe mwanachama wa hiyo club, sio? Umeelewa vizuri? Lakini always wako pale kwa ajili ya manufaa, maslahi mapana ya club. Hawapo pale kwa ajili ya manufaa ya Esperance, sijui Etoile du Sahel, sijui AFC Leopards, wako pale kwa ajili ya Young Africans. The same ukimuona Try Again, Murtaza Mangungu, sijui Isa Masudi yupo Simba Sports kwa ajili ya manufaa ama maslahi mapana ya Simba Sports ifanikiwe, na timu inafanikiwa kupitia wachezaji. So wachezaji bora wanaokuja Yanga wanakuja Simba ni kwa ajili ya manufaa na maslahi mapana ya klabu za hizi mbili. Kwa hiyo hawawezi kuwa wako pale kwa wakati mwingine wanalazimika kuwauza wachezaji kwa sababu ambazo zipo, yani ambazo hazizuiliki. Unamuuza Simba walimuuza Miquissone, Chama kipindi hicho alikuwa kwenye kiwango cha juu sana.
Na pengine ni moja kati ya sababu ambazo
Ni turning point ya Simba kuanza ku struggle ilikuwa ni baada ya biashara ile.
kujitafuta tena
Ah bwana, tuuze ile pata hela, lakini kumbuka kuuza mchezaji ambaye tayari ameprove kwenye timu yako ni jambo moja, ila kumpata mtu ambaye atakuja kureplicate ama kuja na kitu kingine ambacho kitawafanya muendelee kufurahia ni jambo jingine. Viongozi wanaumia sana kupata wachezaji hao, ndio maana sometimes unaona wanakuwa na kigugumizi kumruhusu mchezaji. Usione sijui PSG walimruhusu Kylian Mbappe aondoke, lakini fuatilia mchakato mpaka anaondoka akiwa free agent. Ni kwamba klabu walikuwa wanaona wanatamani kubaki, wanaendelea kumshawishi kijana kwa sababu kumpata Mbappe inaweza kachukua miaka 10 kupata mchezaji mwenye talanta yenye utofauti.
washaanza ngumu, yani wanatamani
Wachezaji wapo.
na walikuwa wanaamini hichi ambacho kinaonekana sasa hivi kwa PSG ndio kingekuwepo ilikuwa.
Yupo kwa sababu ni ngumu brother, yani kumpata mchezaji wa daraja la Mbappe, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo. Viongozi usisikie tu wamefanya biashara wanaruhusu wanaondoka, sio kwamba wanapenda she, ni kwa sababu mazingira yamewalazimisha kufanya hivyo, lakini always hakuna kiongozi yoyote ambaye yuko tayari kuiondoa silaha ambayo inamfanya afanikiwe ndani ya uwanja. Hayupo kiongozi namna, atakuwa ni mwenda wazimu huyo.
Sure, David, pengine tukienda kuangalia sasa issue nzima ambayo wanaizungumzia Young Africans na kitu ambacho wanakitengeneza sasa hivi Young Africans, wanaamini kuna project mpya kwa kile ambacho wanakizungumza, focus ya kwao msimu huu. Pengine ni moja kati ya kitu ambacho Mzize anaweza akafikiria kwamba pengine mimi nikibaki Young Africans kuna namna nitafaidika kwa namna moja nyingine, ama nitaenda kutimiza zile ndoto zangu kama za kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa kile ambacho kilichopo. Pengine ni moja kati ya sababu ambazo Clement Mzize anaweza akajiuliza kwenye kichwa chake na pengine kikawa ni faida kwake.
Sasa tuongee ukweli. Mchezaji ambaye anaota kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika kwa miaka hivi karibuni, yani msimu au msimu ujao, Atakuwa ni muongo.
Ni muongo.
Atakuwa ni muongo. Yaani Yanga Simba kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika, itakuwa ni fluke. Yaani itakuwa ni bahati kubwa sana, lakini kwa sasa hivi wako kwenye mchakato. Hizi timu hawezi kwenye mchakato, lakini Simba Yanga useme kwamba mchezaji aote, yaani Clement Mzize aote kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika msimu au msimu ujao, itakuwa ni bahati iliyoje. Atakuwa ni muongo kwanza.
Okay.
Lakini akiniambia Mzize anaota kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika akiwa TP Maz, no, akiwa Esperance. Yaani Clement Mzize nitamuelewa akisema kwamba anaota kuchukua kombe la ligi ya mabingwa Afrika na kutengeneza historia yake kwenye karia ya soka, alafu akijiassociate na Esperance de Tunis, mimi nitamwambia bwana. Ila akisema kwamba eti anaota kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa na Yanga, huo ni uongo kwa sasa hivi, uongo, kwa sababu ni timu ambayo kwanza inapambania walau kufika nusu fainali ya hii michuano, na wao wanajua hilo. Unajua ukubwa huwa hauji tu from nowhere. Kwenye shirikisho yes, walikuwa wamesha set your standard. Akiniambia shirikisho yes, lakini sasa hivi Yanga ni ligi ya mabingwa, the same kwa Simba
Lakini Yanga wamemthaminisha Mzize mpaka sasa kwa kile ambacho kinaonekana.
of course, kwa sababu msimu nadhani misimu mitatu, misimu mitatu mfululizo kijana anapata nafasi, anafanya vizuri.
Si mitatu.
Naweza kusema kwamba kijana asisikilize nje wanasema nini, achukua, wanasema ya kuambiwa chukua.
Changanya na ya kwako.
Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alisema ya kuambiwa changanya ya kwako. Kwa hiyo kama Mzize anapaswa kuwaheshimu Young Africans, wamebadilisha maisha yake kwa asilimia kubwa, lakini pia wamempa thamani kama ambao tunazungumza leo, issue ya Feisal Salum Fei Toto. Fei Toto klabu ambayo anapaswa kuipa heshima zaidi katika mafanikio yake.
Maisha yake ya mpira.
Unajua ni timu gani?
Young Africa.
No, no, no. No, thank you.
Kwa nini?
Klabu ambayo Fei Toto anapaswa kuipa heshima katika maisha yake ya mchezo wa mpira wa miguu ni Azam FC.
Kwa nini? Kwa wale ambao wanaungana na mimi.
Azam kwa sababu leo hii thamani ya Fei imekuzwa na Azam FC. Azam ndio wamekwenda kumpa mshahara mara tatu zaidi, ambao sasa pia unapelekea hata sokoni mshahara ambao unatajwa wa Fei ni mkubwa kusema ukweli, kwa sababu Azam imempa nafasi, ndio walimchukua kutoka Yanga baada ya ile saga yake na wakarisk wakampa mshahara mkubwa, wamempa nafasi, kijana ameperform kwa misimu miwili mfululizo. Yeye kama yeye mchezaji amekuwa na performance ya hali ya juu pengine kuliko hata alivyokuwa Young Africans, sio pengine, yani Fei ameperform kwa daraja la juu sana yeye kama mchezaji. Ukiondoa Azam na changamoto zake za kimafanikio, kuchukua mataji, Fei unaona alisimama kama mchezaji na kuonyesha ukubwa wake pengine zaidi ya baadhi ya wachezaji ambao wanacheza kwenye timu za Kariakoo, na thamani yake imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo timu ambayo Fei anapaswa kuiheshimu katika historia ya maisha yake, atakuwa amefanya makosa makubwa sana kama hatoiweka Azam katika hiyo orodha na kuwapa heshima kubwa, na hata kama atakuwa anaondoka basi anapaswa kuondoka kwa heshima kubwa sana pasipo kushinikiza, ili kuiacha Azam ambayo kusema ukweli wamefanya kile ambacho walistahili kukifanya na kumfanya Fei kuwa mkubwa kwa hivi sasa. Yanga aipe heshima yake kwa sababu ndio walimpa hiyo nafasi ya kuonekana kucheza kwa hiyo misimu yake kadhaa, lakini thamani ya mchezaji ni yeye mwenyewe maisha yake kubadilika. Yaani utampa heshima mtu ambaye amekufanya maisha yako kubadilika. Na wewe ukawa, kwa sababu mpira unajua ni mchezo wa nguvu kwisha. Ukiisha hizi timu, kama ulikuwa unazungumza na fulani kwa njia ya simu, hatopokea simu yako. Engineer Hersi hatopokea simu yako.
Itabidi uende kwanza reception.
Reception usubiri pale ukae, kwa sababu tayari muda wako umeshapita, wanakuja wengine.
Kuja watu.
Wanaishi kwa maisha wenyewe, wanaenda na watu ambao wanawasaidia na wafanikiwe kwa nyakati ambazo upo kwenye ubora wako. Kwa hiyo Mzize yeye anapaswa kuipa heshima Yanga kwa sababu Yanga imemthaminisha.
Muoneshe.
Kwanza imempa maisha, mshahara mkubwa, na sasa hivi ofa zinazokuja ni kwa sababu ya Yanga. Walimfanya atengeneze thamani yake ndani ya uwanja, lakini pia wakamfanya
Aonekane.
aonekane, lakini na nje ya uwanja yeye kama mchezaji anaipa mshahara mkubwa kwa sasa hivi, sio? Fei Yanga walimpa daraja, lakini hawakumpa thamani ya ambayo ilikuwa inaendana na kile alichokuwa anakifanya uwanjani. Ndio maana alipusha akaondoka. Azam wamemchukua Fei, Wamemthaminisha ndani ya uwanja na deliver, na nje ya uwanja kijana anaishi maisha. Kwa hiyo huyu hawezi kuishukuru Yanga kiasi hicho ama kuipa heshima Yanga kama ambavyo anapaswa kuipa Azam FC ambayo kusema ukweli ndio wamempa thamani kubwa. Kwa hiyo Mzize na yeye kwa sasa hivi asiwape heshima ambao wanapiga kelele nje. Anapaswa kuwapa heshima Young Africans ambao wenyewe wamemthaminisha ndani na nje ya uwanja.
Bwana, Esperance de Tunis wamefika kwenye ile dau ambalo walitaja mwanzo Young Africans. Sasa unaambiwa za ndani kwamba lile ni la timu ambayo ilikuja, sio ya hii ambayo Esperance wameleta. Na hii ndio imekuwa gumzo kweli kweli, watu wamekuwa wakizungumza kwamba pengine Yanga hana tuseme hana dhamira nzuri na Mzize kwa kile ambacho kinaendelea, kwamba hawataki yani aende nje zaidi ya kucheza Young Africans kwa yale malengo ambayo wako nayo wenyewe. Na
Hivi what if kama ni Mzize hataki kuondoka?
hapo sasa
Yaani inawezekana mchezaji akaamua kwa sababu bado ana mkataba wa miaka miwili. What if kama yeye anaona hizi ofa anasema okay, mimi ninaweza kutoka Yanga ambayo na yenyewe inashiriki michuano ya ligi ya mabingwa, umri wangu. Inakuja ofa ya timu fulani. Viongozi jamani, mimi naona bana huko nakokwenda isije nikaenda ikawa ni msimu mmoja, unajua, afu kingine watu wanasahau. Kuna klabu unaondoka na mkataba mzuri sana hapo, unafika kule nusu season huchezi,
Okay.
kadi usivyocheza, Miquissone hairudi hapa. Ni kweli alipata pesa ndani ya muda mfupi, lakini unaweza kukaa sehemu ukatengeneza pesa kwa misimu mitatu minne mitano. Inawezekana ungeenda sehemu moja utaipata kwa season moja, lakini career yako ikafanya nini? Ikafutika kabisa. So hivi ni vitu ambavyo tunapaswa kuviangalia pia. Inawezekana mchezaji labda na yeye anaona hizo offer, lakini anakuwa na options zake. Mimi sijamsikia mchezaji, japokuwa ukimsikia Yasmin Razak, meneja wa mchezaji, anasema kwamba mchezaji anaomba kuondoka. Sasa wakati mwingine lazima mchezaji unapotoka uwe na watu sahihi ambao wanaweza kuspot sehemu ambao wanapaswa kwenda kwa maslahi mapana ya mchezaji pia, sio kumpoteza mchezaji. Kuna maeneo unaweza, kuna ligi au kuna timu unaweza kwenda unacheza miezi 6 shughuli imeisha. Mfano, mimi nitolee mfano. Mfano kuna kijana ameondoka hapa Tanzania, yuko Wydad Athletic Club, Seleman Mwalimu. Sizungumzi chochote kwa sasa hivi kwa sababu bado ligi haijaanza, lakini unaona nafasi yake ni finyu. Yaani unaweza kuwa unapata pesa alafu ufurahie hiyo pesa unayoipata shehe. Sio, umeelewa?
Na furaha ya mchezaji ni kucheza.
Furaha ya mchezaji ni kucheza, furaha ya mtangazaji utangaze. Yaani sio unapewa hela alafu wewe utangaze, mimi siwezi kufanya hiyo kazi. Yaani unakuwa mtumwa na thamani yako inapotea kwa sababu mwisho wa siku uwepo usiwepo, maisha yanaendelea tu.
Yule pale.
Kwa hiyo hata ikifika muda wa saba na uondoke, utaondoka tu. Hauna athari kwa timu. Kwa hiyo lazima unapompeleka mchezaji kwenye timu fulani, kwa mfano kuna mshambuliaji amesajiliwa na Manchester United hivi karibuni kutoka Ujerumani, Benjamin Sesko. Sesko ameopt kwenda Manchester United, timu ambayo imemaliza nafasi ya 15 kwenye Premier League. Ameacha kuifuata Newcastle United ambayo imemaliza nafasi ya 5 kwenye Premier League ya England, na wanakwenda kucheza kwenye michuano mikubwa barani Ulaya, UEFA Champions League msimu ujao. Lakini yeye amefuata project, ameona kabisa kwamba okay, mimi naenda Newcastle, ni timu ambayo haina ukubwa kama Manchester, lakini Manchester sasa hivi inapitia nyakati ngumu, mimi napaswa kuwa solution ya ile timu, na naona ni timu ambayo inataka kunifanya mimi kuwa ni sehemu ya haya mabadiliko.
Manchester United.
Nikisimama pale juu na uwezo wangu nitabeba chapa na mwisho wa siku utakuwa mkubwa zaidi. Nimeamua kufuata pale. Newcastle wamepeleka pesa nyingi sana Leipzig, lakini mchezaji na watu wake wakamwambia bosi, bwana, na jamani, kwa mahusiano yetu ambayo tumekuwa nayo, tunaomba ile pesa nyingi muiache, tunaomba muipokee pesa hii hapa ambayo ni kidogo kuliko ile, kwa maslahi mapana ya mchezaji. Sio unanipata hapo?
Hapo nakupata. Nakupata.
Kwa hiyo kuna nyakati wakati mwingine kukiwa na mahusiano mazuri kabisa ya wasimamizi wa mchezaji na club, kuna wakati hata klabu inaweza kusema kwamba no, watapima sasa, pale ni sehemu sahihi ya kumpeleka mchezaji wetu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kwa hii issue ya Mzize naona hakuna mahusiano mazuri ya msimamizi na mchezaji, ndio maana wanavimbiana, wanatunishana. Lakini mimi naamini kama taasisi ya Yanga haitoangalia zaidi wale watu wa nje, itamwangalia mchezaji ambao wao ndo wamemtengeneza kwa maslahi mapana ya mchezaji, wafanye biashara. Naamini mimi natamani kumuona Mzize aende kwenye klabu ambayo imepiga hatua kuliko Young Africans, Esperance kwa Afrika.
Dili ya Esperance natamani ifanikiwe kwa sababu anakwenda kwenye timu ambayo imecheza fainali nadhani msimu uliopita, msimu juzi, ligi ya mabingwa Afrika. Of course wacheze, yani ndio waende huko, unasema tumempeleka mchezaji huko. Na ni kweli kwa in terms of malipo ni timu ambayo inalipa vizuri ukiiona ile ofa. Kwa hiyo to me I don't think kama inahitaji nguvu kubwa itumike, lakini naamini Engineer Hersi, rais wa vilabu barani Afrika, hafahamu malisho sahihi ambayo anaweza kumfanya mchezaji akashine. Mimi nitasikitika sana. Nitasikitika sana.
Tuzidishe dua.
Naamini Mzize ataenda sehemu sahihi.
Tuzidishe dua.
Lakini akibaki Yanga na yenyewe sio tatizo.
Sio tatizo.
Yes, anacheza bwana.
Anacheza.
Anacheza.
Champions League ataonesha pia.
Thamani kwa sababu bado ana umri mdogo.
Thamani itazidi kuendelea.
Kwa hiyo anaweza kabaki msimu na biashara ijayo ikawa ni kubwa zaidi.
Ikawa kubwa zaidi.
Kwa nini watu wanalazimisha kwamba performance yake? Kwa sababu unajua washambuliaji. Kwa nini Mzize anazungumzwa zaidi Afrika kuliko hata Faisal ambayo tunamzungumza kwa engo tofauti sana hapa nchini? Hivi unajua Mzize ndo ana thamani kubwa zaidi kuliko hata Faisal sasa hivi.
Kweli.
Of course. Washambuliaji, yani neno washambuliaji ni janga la kidunia.
Kwa kile ambacho kinaonekana.
Kumpata mshambuliaji aina ya Mzize Afrika sasa hivi ni changamoto. Huwezi kumpata kiurahisi. Kwa hiyo hata unaona vilabu vinatuma ofa kwa sababu ni position ambayo ni adhimu, ambayo sio rahisi, lakini viungo wakina Fei wanapatikana kila sehemu, wamejaa, sio?
Mmidu amejaa.
Kwa hiyo unaona Mzize anaweza kutengeneza thamani zaidi na umri wake na biashara ikawa kubwa. Cha msingi ni yeye kuendelea kuperform, kumuomba Mungu na sisi tumuombee ili aendelee kuwa na thamani kubwa.
Na hata mfano upo kwake, msimu wa mwaka jana dau lake sio
Sio sawa na msimu, sio msimu huu shehe. Sasa kwa nini nyie watangazaji vipi? Mbona mnalazimisha aondoke?
eti sisi watangazaji.
Mbona nyie watangazaji mnalazimisha aondoke sasa hivi? Mbona mnampangia maisha?
Acha tuzidishe dua. Naam, huyu ni David Kampista ameeleza vyema kuhusiana na swala hili la Clement Mzize kwa mapana yake, faida ambayo pengine anaiona kwake. Naye amesema anatamani tu klabu ya Young Africans iangalie aende kwenda kufanikisha kile ambacho wengi wanakitamani kukiona kufanya.
Sio wengi.
Wengi wanatamani bwana.
Kuna wengine watu wanatamani aondoke kwa sababu tu kwa yani Yanga waonekane wamefedheka. Yani si unajua issue ya watani iko hivyo, lakini issue ni kwamba maslahi mapana ya mchezaji na taasisi. Yani Yanga wanufaike na mchezaji anufaike, ndicho ambacho na hakuna kila mmoja anakuombea heri, unajua.
Sure. Kwa kuna mwingine anapita kwenye mipito hiyo, kumbe ana maana anajua hichi huyu mtu akiondoka hapa da bwana itakuwa
Yani basi tu yani yani usifikiri kila mmoja anakuombea wewe mambo, yani ufanikiwe, sio wote. Sio wote, hamna kitu kama hicho kwenye maisha.
bana. Naamini mmempata vyema David Kampista. Tulikuwa naye hapa. Jina langu ni Ramadhan Amin, nyuma ya kamera yuko Edison Rwekiza. Mpaka wakati mwingine Rwekiza.
Rwekiza hatari
So unajua watu wanatokea wapi
kule kwa kina Shaffih Dauda huko.
Hatari sana.
Bukoba moja.
Mpaka wakati mwingine bwana.